Nabii akubadilishie maisha. Never. Nabii kazi yake amekuja kwa neno moja tu, kutoa unabii na mambo mengine yaendelee. Ndio maana kuna mengine mimi hayatonikuta kwa sababu mimi sijaja kuombea. Mimi nimekuja kutabiri. Elisha alitabiri. Elia alitabiri. Sema amina. Elia alizungumzia juu ya nini? Ya mvua. Watu hawajafanyaje? Hawakuelewa. Lakini ukija kuuliza, Elia akafunga mvua, lakini yeye ameenda kulishwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kulishwa na mnyama kunguru ndio anamlisha. Tena kunguru akuletee msosi ulionona, akuletee siagi, maziwa na nyama ya kuoka. Wewe unaelewa hilo neno? Alafu wengine wanakufa na njaa. Sema amina. Maana yake nabii kazi yake ametumwa kuleta ujumbe, ukubali ukatae ni wewe. Kwa nini mwanangu sikubali? Yaishe. Mkubali Mungu aseme na maisha yako, abadilishe historia. Utamwona Bwana akibadilisha. Sema amina. Na leo umekuja hapa, nina kitu na wewe kuzungumza na wewe. Ninaiongelea nguvu ya damu. Sema amina. Nguvu ya nini? Nguvu ya damu. Power of blood. Tunaposema nguvu ya damu ni nini? Damu kwa nini ni damu? Tunasema ni damu kwa sababu ukisikia neno damu ni uhai. Ukisikia damu ni nafsi. Enzi za wafalme katika Agano la Kale, wafalme wakifanya maovu yao huwa walikuwa wanabeba kondoo kwenda kwa makuhani kutakaswa. Kwa maana dhambi ya mtu inahamishwa, inakwenda kwa mnyama ili yule mtu awe nini? Awe safi. Na kwa nini anahamishwa kwa mnyama? Yule mnyama atakapoambukiziwa mateso au magonjwa au lahana, yule mnyama anakufa, damu inamwagika. Ile damu anaoshewa yule mfalme au yule aliyetenda hilo jambo. Kwa maana wanasemaje? Tunamtakasa kwa sababu ametoa sadaka za damu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ndio maana katika Agano la Kale imeongelewa sana sadaka ya dhambi kuliko Agano Jipya. Agano la Kale imeongelewa sadaka ya dhambi sana, au wafalme au watawala wa kale walikuwa wanabeba wanyama kwa sababu ya kwenda kutoa sacrifice ili kujitakasa wao wawe safi. Na kujitakasa wao walikuwa sio kuombewa, bali walikuwa wanabeba sadaka za dhambi wanazipeleka kwa mtumishi aliyokuwepo majira hayo katika madhabahu. Anapiga magoti kwenye madhabahu, yule mtu ananuia maneno kutoka kwa kiongozi au mfalme, anamishiwa mnyama. Alafu yule mnyama wanasema kwamba yule mnyama amebeba dhambi za yule, alafu anachinjwa kwenye madhabahu. Damu inapomwagika kwenye madhabahu wanasema kwamba yule yuko safi. Sema amina. Lakini alipokuja Kristo amesema sijaja kuivunja torati bali nimekuja kuitemeleza. Na tunapomuongelea Kristo hatumuongelei Kristo kama Kristo, bali tunaongelea nguvu ya Mungu iliyovaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Hatuongelei Kristo kama Kristo, bali tunapomuongelea Kristo tuna include power iliyo ndani yake. Kwa maana si mwanadamu kama mwanadamu, bali tunamwongelea Kristo ni kama nafsi ya Mungu iliyovaa mwili wa mwanadamu na amekufa msalabani kwa ajili yetu, na damu imemwagika pale watu tuokoke. Nikwambie hiyo damu ya Yesu inakwenda kukutakasa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Damu ya Kristo inakwenda kukutakasa. Elewa hiki ninachokwambia na utanielewa. Hatuwafundishi power ya damu. Ndio maana hakuna mfalme aliyesimama kwenye ufalme wake ambaye hajatoa sacrifice ya kondoo kumwaga damu. Hayupo. Agano la Kale hayupo. Sema amina. Yoyote unaojua wewe, kina Ayubu alikuwa anawatolea watoto wao mpaka sadaka za dhambi watoto wao.
Wanakwenda kuwakomboa. Wao wanatenda dhambi, wao wanabeba sadaka, wanakwenda mlimani, wanakwenda kwa makuhani kuchinja ili watoto wao waondolewe nini? Waondolewe dhambi. Lakini kwa nini tusiseme sadaka ya fedha? Kwa nini walikuwa hawatoi fedha? Kwa nini walikuwa wanabeba wanyama? Na wanapobeba wanyama ndio wanakwenda kutoa sadaka. Na sadaka zinavyochinjwa wanakwambia walikuwa wanabeba na mafuta yenye manukato. Maana yake laana inawafutia kupitia ile sadaka ya damu, alafu manukato yanakwenda kuwafanya wanukie upya. Leo unakwenda kutakaswa na damu ya Kristo Yesu katika jina la Yesu, na unakwenda kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, unakwenda kufunguliwa na kubarikiwa daima. Jina la Yesu kazi yake ni kulipua miungu mingine. Sema amina. Ukitaka kuomba na maombi yako yafike, ukitaka kulipua, sema ninalipua katika jina la Yesu, ninaangamiza katika jina la Yesu, ninadondosha ukuta katika jina la Yesu, ninaangusha ufalme wa giza katika jina la Yesu. Ukuta unadondoka. Sasa wewe omba maombi yako, nadondosha ukuta kwa damu ya Yesu. Nani anakuambia damu ya Yesu nadondosha ukuta? Maombi yangu naomba kwa sababu hakuna mwalimu anayekufundisha. Mimi leo ninakupiga injili ya ualimu na kupiga injili ya unabii na kupiga injili ya uinjilisti mpaka unielewe katika jina la Yesu. Kwa sababu tunashindwa kuwafunulia na kuwapa siri za mbinguni. Jina la Yesu kazi yake ni kudondosha miamba ya giza idondoke, lakini damu ya Yesu kazi yake ni utakaso. Huwezi kuipa kazi ya damu ukaipa kwa ajili ya kudondosha ngome. Nani anakuambia? Kazi ya damu ni kukusafisha na kukutakasa. Damu ya Yesu ni kukuondolea maradhi na magonjwa. Damu ya Yesu ni kukuondolea nuksi. Damu ya Yesu ni kukufutia laana. Sema amina. Sema amen. Lakini ile laana kuna mzizi umesimama pale, na mzizi ule uliosimama hauondolewi kwa damu ya Yesu, bali unaondolewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini kuoshwa utaoshwa kwa damu. Nazungumza nabii wa Bwana. Leo ni Ijumaa. Ninakufundisha mambo kuhusu nguvu ya damu. Na hii nguvu ya damu ikakae ndani yako uelewe, na utanielewa. Sema amina. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka kama 5 kama sikosei, Mungu kama 5:1 kama sikosei, Mungu anamwambia Musa, sema amina, anamwambia Musa tekniki ya kukomboa. Tekniki yafanyaje? Ya kuwakomboa wana wa Israeli ili wasikutane na gharika la Mungu, wasikutane na kichapo kitakachotoka kwa Mungu. Akaanza kuambia, hii ninayokuambia ndiyo Pasaka ya kwanza katika Biblia. Sema lo. Ndiyo Pasaka ya kwanza katika Biblia. Pasaka hizi za Kristo Yesu hapana. Pasaka ilianzia toka enzi hizi sasa. Na imeandikwa, mtafanya itakuwa ni sikukuu milele na hata milele. Ndio maana mpaka leo bado inaendelea Pasaka. Pasaka sio kufa na kufufuka kwa Kristo. No. Pasaka imekuja ni kama ukombozi au kuondolewa kwenye laana au kufutwa kwenye laana au kufutwa kwenye mateso. Hawezi kutolewa kwenye mateso pasina damu kumwagika. Wana wa Israeli hawakupata ruksa mpaka damu ilipomwagika. Mwambie jirani yako damu imemwagika. Mwambie ndugu yako damu imemwagika. Achana na wana wa Israeli wote hapa sisi ni Waafrika. Na kila mtu asije kujua kwamba mimi sijui mila kwetu. Uongo. Tunajua. Hakuna mtu aliyetoka kwenye familia hapa. Na kuna makabila mpaka leo bado anaishi hivyo. Sema amina. Kilimanjaro bado wanaendelea na hizo mila za kuchinja. Damu inamwagika inagusa ardhi. Sema amina. Ukifika pale wanakuosha wanakuambia nenda mjini ukafanyaje? Ukapambane. Lakini ukisoma katika Biblia imekataza. Damu ya Kristo peke yake ndio ilishuka mara ya mwisho kufuta dhambi na laana zote. Tusiendelee kutumia haya miungu. Maana yake unapochinja mnyama na ile damu ikagusa ardhi, Mwanzo ile damu ni nafsi. Unakwenda kuipa marehemu waliokufa, unakwenda kuwapa pumzi tena upya, wanainuka wanaanza kutesa familia. Naomba utambue nguvu ya damu ili usimame na Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba mnielewe. Kama kwenu kuna mila za kuchinja, za kumwaga damu, kataa na waelekeze kwa hii semina ya leo. Yaani hii ni semina, ni ukombozi, ni ibada, ni ufungulivu na kuinuliwa kiufahamu. Kataa. Damu ni kitu cha hatari sana. Sema amina. Kuna mahali mimi nilikuwa, kuna damu zangu nyingi zilimwagika wakati kuna kitu nakifanya. Sema amina. Lakini kuna jambo nimekuja kugundua kwamba kama damu ina nguvu, nilitamka, nilijua ni kitu chepesi. Sijui unanielewa. Nilikamata tu mchanga nikausema, kama wewe mchanga, wewe mchanga, kama wewe mchanga, ardhi hii damu yangu ilimwagika hapa, vile ninavyokukungutisha ndio napakukungutisha hapa. Na hapa kwa Mungu nilitamka hilo neno. Sema amina. Na kweli kile nilichotamka ndicho kimekuwa. Kila kitu kimepukutika. Kwa sababu gani? Damu yangu ilimwagika. Nilitoa kucha kwenye hiyo ardhi. Sema amina. Nilikata kwenye hiyo nini? Ardhi. Na kumbe ile ardhi imepokea nini? Imepokea damu. Kumbe na mimi nilivyoisemesha sikujua, ndio nimekuja kutambua kwamba ardhi inasikia na ardhi inaelewa. Nilipokuja kuona yale niliyoyatamka hilo eneo yametimia. Nguvu ya damu ni kitu kingine. Ndio maana mlioenda kwa waganga mnajua mganga hajakwambia uniletee matembele hapa. Anakwambia niletee kuku, anatoka damu. Leta njiwa, anatoka damu. Lete mbuzi, anatoka damu. Lete kondoo. Ukiona mganga anakuagiza kondoo, huyo ndo mganga wa kweli. Sema amina. Kwa sababu yule kondoo ndiyo mwenye siri nyingi sana ulimwengu wa giza. Kondoo ndio ana siri nyingi katika ulimwengu wa roho. Ibrahim alimuona nani? Kwenye nini? Kwenye nini? Ndio kamtoa nini? Kamtoa nini? Kristo anaitwa mwana nini? Mwana kondoo wa Mungu, si ndio? Aondoleaye nini? Dhambi za nini? Za ulimwengu, si ndio? Na damu yake silimwagika. Wakati wa Ibrahim asialimchinja yule kondoo, damu silimwagika kwenye madhabahu. Ni kitu gani kilichotokea? Mungu akamwambia wewe una imani. Na Kristo amekuja kuinyanyua imani za watu kufa kwake. Kwa hiyo unaposikia blood, kuna power iko pale. Hiyo ndio inayotufanya sisi tusiendelee. Kwa sababu gani? Hatumjui huyu Yesu tunamwabudu. Wenzetu wanapofanya biashara wako lazi kuchinja mnyama. Anachinja paka, anachinja mbuzi, anachinja kila kitu, ananuia pale na anamwaga damu. Alafu anasema kama hii damu ilivyomwagika, kama damu ilivyofanyaje? Ilivyomwagika, yoyote atakayeingilia biashara yangu naye damu imwagike. Ndio maana tukimwangalia Chuma ya Mlambi akutani na changamoto yote, kila siku namuona anafanikiwa, lakini kinachomtesa yeye lazima ile madhabahu ya damu aendelee kuifuatilia. Akivunja ile madhabahu ya damu, asipoifanya hawezi kuinuka, ana drop down tena. Kwa hiyo akitaka kuendelea kuimprove afanyaje? Lazima atoe damu. Ndivyo ilivyo katika Biblia, imeandikwa kwamba Ayubu kila mwezi hubeba sadaka kupeleka madhabahuni kwa ajili ya watoto wake, sadaka ya dhambi, ili watoto wake wafutiwe dhambi. Walikuwa wanafanya ufuska, lakini baba yao ni mtu wa swala. Sio, alikuwa sio kama hana fedha ya kwenda kutoa, no. Alikuwa na fedha, ni tajiri. Lakini kipindi kile kulikuwepo Kristo, alikuwepo kabla ya hivi vyote vilivyo, lakini alikuwa hajajidhihirisha katika ulimwengu wa kibinadamu. Mwambie udhihirisho wa Kristo. Kwa maana Kristo alikuwako kabla hii dunia ikuumbwa. Yeye yuko. Alishiriki kila kitu unachokijua wewe. Hadi kuumbwa wewe alishiriki. Sema amina, glory somebody. Sema amina. Alishiriki. Lakini kutambua tumekuwa hatuelewi. Unaposikia jina la Yesu Kristo, maana yake unazungumzia nafsi ya Mungu aliye hai iliyochukua mwili wa mwanadamu na kusurvive katika ulimwengu na kujua vyote. Yesu aliulizwa swali moja. Hilo swali siwezi kuuliza kwa sababu hiyo natakiwa uulizwe watu ambao waliokuwa katika imani. Yesu akamwambia, mimi sio ulimwengu. Sio ulimwengu. Unajua aliulizwa swali gani? Nani anajua aliulizwa swali gani? Wasoma Biblia? Hakuna. Wasoma Injili? Hampo. Unajua aliulizwa swali zito, lakini kawajibu kwamba mimi sio wa ulimwengu huu, na mawazo yangu sio kama mawazo yenu. Yeye anawaza vitu vikubwa zaidi ya tunavyofikiria sisi. Yeye anawaza kuwakomboa watu wakaone ufalme wa Mungu. Sema amina. Ndio maana Yesu alipomwambia, alimwambia tumeacha vyote tunakufuata wewe, tutapata nini? Nikwambie mimi sio nabii wa kukwambia fanya nenda mbinguni. Hapana. Yesu aliwajibu hivi, mara 100 hapa duniani, baadaye utaenda kuvipata na mbinguni. Kwa hiyo lazima hapa upokee uzima ili ukienda mbinguni uende na uzima wako. Upokee baraka ukienda mbinguni uende na baraka yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Hii ni injili, sio theolojia. Theolojia ndio inaharibu watu ufahamu. Injili huwa inashuka. Theolojia ni mwongozo wa kukufundisha wewe namna ya kulitengeneza kanisa, lakini sio kuhubiri injili. Injili ni power. Injili ni invisible power, ni nguvu isiyoonekana. Huwa inatembea ndani ya watu na kufanya kazi. Ndio maana yamkini upo hapa, mimi ninahubiri, utaona kuna vitu vinakuachia ndani ya mwili wako. Utaona kuna vitu vinakutapika ndani ya mwili wako. Kabla hujaombewa kuna vitu vinakuacha.
Si mnajua historia ya tajiri na Lazaro? Tajiri alipofika pale ameona Lazaro, akamwambia, oya Ibrahim, niachie huyo dogo aje kwangu nimtume maji ya kunywa. Lazaro akasema, acha ujinga, kutumwa maji ya kunywa tena huku. Kule duniani niteseke na hapa niteseke? Haiwezekani. Anamwambia baba Ibrahim, mimi mwanao, kumbuka nisiende kuteseka tena huku, nimekuja kula bata. Ibrahim kasema, kaa habari hapa.
Je, katika ulimwengu wa ulimwengu huu unaoishi, je, unaye Ibrahim wa kukuhifadhi katika kifua chako? Unaye wewe?
Unaposikia Ibrahim ni nani? Ni baba yako wa kiroho ambaye katika ulimwengu huu ndio atakaye kuweka kifuani. Unaposikia kifuani ni kukuhifadhi katika moyo. Kila unachokifanya yeye kipo moyoni mwake. Ukija kupiga magoti, baba biashara yangu haiendi, baba anaumiza kichwa, kwa nini mwanangu biashara haiendi? Kuna mkono gani umeingia? Sema amina. Sema amina. Shetani anamwambia, oya mchungaji, mwachie huyu achukue, mwachie nichukue baraka zake. Lakini nasema no, huyu ni mwanangu, baraka zake haziwezi zikachukuliwa.
Mwambie jirani yako, ni injili hiyo ikae kichwani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa narudi pale mwanzo Kutoka. Mungu anamwambia Musa,
waambie wazee kila mmoja atoe kondoo kulingana na familia yake ilivyo. Sijui kama unanielewa.
Kulingana na nini? Na familia yake ilivyo. Kwa sababu gani?
Zile kondoo zina kazi gani? Zile kondoo zinatakiwa zichinjwe
na damu yake ihifadhiwe mahali. Kuna mahali panakwenda kupakwa, katika paa juu napakwa, katika kuta pembeni napakwa, kuta pembeni napakwa, ili malaika atakaposhuka akiona damu ajue kwamba umeokolewa, akiona damu ajue umefunguliwa, akiona damu ajue haya, pokea.
Wengine hawajui injili, wamekaa wanashangaa. Ingekuwa kwetu Nigeria watu wanakuja kupanda naira. Ingekuwa kwetu Nigeria watu wanapanda naira.
Pe Yesu makofi na vigeregere. Musa kupewa yale maagizo, Mungu alikuwa na maana. Ile damu ilikuwa na spirit kali.
Manake malaika anaposhuka kuua, akikuta alama ya damu, anajua kweli hawa walisikia sauti ya Mungu. Sio wote Waibrania walitii ile sauti. Wengine walileta kiburi, walikufa kama walivyokufa Misri. Sio kama unanielewa.
Aliwaambia msiache kitu cha aina yoyote. Kuleni hiki, kuleni hiki, kuleni, lakini msipike. Olewa, msipike kwenye maji. Inatakiwa iokwe kwenye moto. Mungu ametoa ile sadaka na amewapa maelekezo namna ya kuila ile nyama.
Ya sadaka. Msichovye kwenye maji, bali mnapoichinja damu hifadhini, lakini nyama muile usiku mzima. Yaani usiku mzima hakuna kusinzia, ni usiku mzima ni kula nyama choma. Mwambie jirani yako nyama choma. Alafu damu paka kwenye, mkishamaliza kupiga msosi, nendeni kapigeni usingizi. Mimi nitashuka nikiangalia lango alina damu, maanake ninajua hawa sio wateule wangu. Sikufichi, hii wiki kuna damu inakwenda kupewa katika paji lako la uso. Kuna damu inakwenda kupakwa katika malango yako. Kuna damu inakwenda kutembea kwenye uchumi wako. Kuna damu inakwenda kutembea kwa watoto wako. Kuna damu inakwenda kutembea kwenye biashara yako. Kuna damu inakwenda kutembea kwenye kizazi chako. Kuna damu inakwenda kutembea kwa watoto wako. Pokea! Hello. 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 Mwambie jirani yako nguvu ya damu. Mwambie jirani yako nguvu ya damu. Mwambie tena nguvu ya damu. Sema amen. Ninapokuambia nguvu ya damu ninamaanisha kweli. Nguvu ya damu ndio iliyotufanyisha maisha yetu yakaharibika. Lazima tuwaambie ukweli. Hakuna aliyekuloga baba pasina kutumia damu akashinda. Hayupo. Ukimwona mganga amekupeleka, mganga anakuambia afu akuagizi hata kuku. Muulize mganga, hivi wewe kwani mganga wewe? Unamuuliza vipi mzee? Hakuna haja ya kuku kidogo? Ana kuku. Mbuzi? Huyo mganga mkimbie. Sio mganga huyo. Mganga anakuambia lete 700,000. Hata kuku akuagizi. Huyo amerogwa, sema amina. Huyo mpigaji. Lakini ukiona anakuambia lete na kondoo wa kijivu, najiuliza kondoo wa kijivu namtolea wapi? Anakutafutia kondoo ambazo hawapo duniani. Unasema labda niende nikachukue rangi nimpake. Kinachofanya kazi sio fedha. Inayofanya kazi ni nafsi. Ile damu ndiyo nafsi. Inayofanya kazi ni ile damu. Ndio maana wengi maisha yao yameharibika. Mnyama anachinjwa, anatamkwa. Kama huyu mnyama anavyoteketea na damu inavyomwagika, na huyu baba ateketee na adondoke kabisa. Apokee maradhi, apokee mateso, HIV ikae ndani yake, pressure ikae ndani yake, kisukari kikae ndani yake. Mnyama huku anateketea taratibu. Na wananena anavyoteketea huyu mnyama na maisha ya huyu mtu yateketee. Mpaka yule mnyama anakata roho pa, na wewe huku kichomi pa, hospitali. Hospitali ana kansa tumepima. Kwa hapa ndani figo imeferi. Mara si uvimbe umekalia hapa. Mara shingo imevimba. Mara hapa si hewa inatoka. Magonjwa ni mengi sana. Ukija kuangalia shida si wewe, bali yule mnyama alivyokata roho na maisha yako ndivyo yanavyokata roho. Lakini umekuja hapa, walitoa sadaka za damu, sisi tunakimbilia damu ya Yesu, ndiyo yenye nguvu ya utakaso. Pokea. Sema haya ya. Mwambie jirani yako haya ya.
Kwa nini watu wengi walikuwepo hawajafanikiwa? Kwa sababu huwa wanamzoea mtu, wanamzoea mtumishi wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Ndio maana Kristo Yesu hata baba yake aliyemlea na mama yake aliyemzaa hawakumzoea. Hafu alikuwa hataki mazoea. Ndio maana asilimia kubwa Yesu hakuishi na ndugu zake. Kwenye Biblia haijaandikwa alienda wapi. Theolojia wanakufundisha machache. Lakini yule aliyeenda kumchukua Yesu kwenye kaburi kwenda kumuhifadhi, rafiki wa siri, yule Yusufu, sema amina, yule ndio aliyekuwa ni mfanya biashara. Alikuwa anatembea mabara yote unayojua wewe, lakini alikuwa na Yesu karibu. Yesu ameenda katika imani zote unazozijua wewe, kwa sababu si amfundishwi. Kwa sababu Ukristo sio dini ya kwanza. Sema amina. Kabla ya Kristo kulikuwa na dini zilikuwepo. Hii ni dini ya kitambo sana. Sema amina. Sema amen. Dini ya Wayahudi ilikuwa ni ya kitambo sana. Sema amina. Kwa hiyo Kristo alivyokuja, alivyokuwepo na rafiki wa siri, yule rafiki alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo alikuwa anatembea naye katika mabara mengi sana anapoenda kufanya biashara. Yesu alikuwa anaangalia ulimwengu ulivyo. Alikuwa anaangalia imani zingine zilivyokuwa zinapitia changamoto. Alikuwa hawajui ni nini cha kufanya. Kwa hiyo alisoma theolojia yao, kawasoma, akasema yes, hawako wrong,
Lakini kuna kitu wanakiabudu hawakielewi. Kwa hiyo Yesu alivyokuja, ndio maana nakwambia sijaja kuzipindua zote zilizokuja, bali nimekuja kuwanyoshea mstari ili waelewe. Sema amen. Ndio maana hata kufa kwa Kristo msalabani, sio Yesu wa kwanza kufa msalabani. Nazungumza na mtu mmoja, nisikilize mimi. Yesu sio wa kwanza kufa wapi? Msalabani. Wakati wa enzi hizo kulikuwa na Roman Empire. Sema amina. Utawala wa Kirumi. Walivyokuwa wanatawala katika enzi hizo, adhabu ya kifo unatundikwa kwenye msalaba na unawekwa msalabani mpaka unakufa. Sema amina. Na unavowekwa pale msalabani, kuna mandege matai yanakuja kukutafuta mpaka unaozea pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati Kristo yuko msalabani, yupo katikati, huku kulikuwa na miamba wawili pembeni na pembeni, pia nao waliadhibiwa mauti. Lakini kwa nini msalaba wa wale watu wawili ulikuwa wa kitofauti na Yesu? Wale walifungwa hivi na kamba. Kwa nini Yesu alipigwa misumari? Utofauti. Kwa nini berenge zote Yesu alichomwa bavuni? Utofauti. Ili akishakuwa pale haruhusiwi tena kuadhibiwa, maana kashaadhibiwa, akifika pale kutundikwa mpaka afie pale. Lakini Yesu amemweka pale, lakini haikutosha. Wakapiga na misumari mikononi, wakapiga misumari na miguuni, wakamvika na taji la miiba, na wakaweka pale, wanasema ni mfalme wa Wayahudi, wameandika amri imewekwa pale. Maana yake kifo cha Kristo ni cha kitofauti hata kama kafia msalabani. Maana yake damu ya Yesu imekufa, imetolewa kiutofauti, au kifo cha Yesu kimekuja mahususi kwa sababu ya ondoleo ya dhambi. Ndio maana aliwaambia, E Mungu, wasamee hawa kwa sababu hawajui walitendalo. Kwa sababu gani? Damu yake ishamwagika, na damu yake ilimwagika kwa sababu ya kuondolea laana wale wote. Kama Yesu alitoa damu kuondolea laana yote, wewe kuanzia leo hauna laana ya ukoo katika jina la Yesu. Hauna laana ya ukoo katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana. Ninakutakasa katika jina la Yesu Kristo. Ninakutakasa kwa damu ya Yesu. Ninakuosha kwa damu ya Yesu. Maradhi yaliyo ndani yako nayaondoa kwa damu ya Yesu. Laana iliyoandaliwa na kuosha kwa damu ya Yesu. Laana iliyoandikwa ndani yako na kuosha na kutakasa kwa damu ya Yesu. Pokea utakaso. Naomba uketi. Naomba uketi, utanielewa. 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 Ni nani awai ashaye kufika hospitali amepelekwa bila kujitambua? Amejikuta yuko hospitali bila kujitambua. Ni nani? Ishawahi kukutokea? Ishawahi kukutokea? Ukastuka?
Niko hospitali tu nimelazwa.
Umelazwa. Walikuwa wanaweka nini ndani yako?
Niko sielewi chochote nimekuwa.
Hujui chochote walichokuwa na ndani yako.
Umekuta tayari nishapigwa operation.
Nishakutwa operation tayari. Mwingine ni nani? Wewe. Ulikuta hospitali, umejikuta huko hospitalini?
Ndio.
Ulivyoamka umekuta nini na nini?
Umeniwekea drip ya maji na drip ya damu.
Drip ya maji?
Na drip ya damu.
Wewe pelekea kule. Mwingine yuko wapi ananyosha mkono?
Mimi nilikuja kuzinduka nikakuta wameniwekea madiripu mawili, alafu wameniweka oxygen.
Drip mawili ya nini na nini?
Diripu ilikuwa ni diripu la maji na diripu ya maji ya vitamin.
Drip ya maji na maji mengine ya vitamin. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini kazi ya maji kwenye mwili? Ni kwenda kufanya pressure ya damu ikasonga, maanake damu, maji yamekauka. Damu haiwezi kufanyaje? Kutembea. Kwa hiyo hii yale maji yanakwenda kupushi nguvu ikatokee ili maji ya damu ifanyaje? Itembee kwenye mishipa. Ndio maana unaposikia hivi, damu ni nafsi. Sema amina. Damu ni nini? Ni nafsi. Kuna mtu anajua mshipa wa maji ulipo? Eh? Unajua maji yanaenda wapi? Yanaenda kusupport damu kusonga mbele. Madaktari simple. Eh? Mpo manesi? Manesi mpo? Vizuri. Kwamba damu unapigwa, damu inapigwa kwenye mshipa ule ule, maji yanapigwa kwenye mshipa ule ule wa damu.
Lakini anaenda kufanya nini? Kupareti maisha ya mtu. Kwa hiyo damu, ukisikia mtu damu imeganda, ujue mauti ipo malangoni. Na wanafanya ili damu isukumwe, ipawe na power, mtu aanze kupumua. Kwa hiyo unaposikia damu ya Yesu ni ina thamani zaidi ya hiyo unayosikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisikia huyu mtu amedondoka haraka sana, wanasema tumfanyie operation. Kwa sababu gani? Wanakuambia damu isije ikaingia kwenye nini? Kwenye ubongo au sehemu tofauti. Damu ikienda sehemu tofauti na kwenda kuleta maathari nyingine kabisa. Kwa sababu damu ikifika pale itaganda, na damu inapoganda kazi yake ni kuleta uharibifu, itaoza, mtu anapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini damu tunayoongelea hapa si damu hiyo unayoielewa we. Tunayoongelea hapa ni damu ya Kristo Yesu ambayo inaweza ikafuta kila laana iliyokuwa katika maisha yenu. Kwani unapoambiwa huu ugonjwa ni kizazi na kizazi, maana yake ni nini? Unaposikia hii ni generation inatembea, maana yake nini? Kizazi na kizazi. Kwamba familia hii wameambiwa kisukari. Usishangae kisukari cha ukoo. Inamkini sio wewe, babu yako alinenewa.
Sema kila sadaka ya damu iliyotolewa juu ya maisha yangu leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, hiyo damu ninaitakasa, hiyo damu ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Hiyo laana, hiyo laana inafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema sakasika.
Sema takasika. Sema takasika. Sema takasika. Sema nataka takasika. Sema nataka takasika. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Kila alama zilizowekwa kwenye paji la uso wangu, kwenye nyayo za miguu yangu, ili nisifanikiwe kila ninapotembea, leo hii Baba, nataka takasika kwa jina la Yesu. Kila ngome zikadondoke kwa damu ya Yesu. Kila ushirikina ukatakasike, maradhi yakatakasike, laana ikatakasike, umasikini ukatakasike kwa jina la Yesu. Sema amina.
Unajua mimi naweza kuwa nikuombee wewe ubarikiwe, alafu mimi nikaendelea kustay hapa hapa. Sema amina. Unajua kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu huwa ni daraja. Sijui kama nani, mtumishi wa Mungu ni nini? Kazi yake ni daraja, kuvusha, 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 kuvusha. Ndio maana historia zote akishamaliza kuvusha huwa anaachia daraja lingine wavushe. Kwa maana maisha hayagotei kwangu tu. Siko unanielewa? Leo nipo nahubiri injili. Nishakwambia ili eneo tutajenga ghorofa 3. Sijui kama unanielewa. Na Mungu atasaidia, tutaondoa huko, tutaondoa huku, tutaondoa huku. Hapa kutakuwa kitovu cha manabii hapa. Na huo ndivyo ninatabiri na inakuwa. Uamini ndio natabiri na inakuwa, wala mimi siogopagi. Namwamini huyu Mungu. Sema amina. Wanayesubiri shujaa aondoke majoe wataondoka wao, mimi siondoki. Wanaosubiri shujaa azeeke siwafichi, mimi sizeekage. Nina miaka mingi lakini niko hivi hivi. Sema amina. Wanasema baba ana miaka mingapi? Hata ukinifuatilia huwezi jua na miaka mingapi. Kila kitu naandika vya uongo uongo. Ujue miaka yangu ili uniloge. Sema amina. Hii ujue hospitali yangu ili iweje? Umtafute nesi. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine tumezaliwa mikononi mwa masista ki. Unaitwa majina ya mbinguni tu. Utakuwa nabii wewe. Wakati nimezaliwa nimecheka sana. Sema amina. Na wewe unazaliwa
upya ukacheke kwa furaha.
Watu watoto wakizaliwa si wanalia? Si ndio? Sema amina. Sasa mimi nimezaliwa sijapiga kelele ya kulia. Yaani mimi nimezaliwa naanza kutabasamu na kupiga story. Sema amina. Nimezaliwa tu naanza kucheka. Masista anasema jamani, kazuri yaka. Kazuri yaka. Hii kapo kama Mikaeli, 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 Mikaeli.
Hujaelewa wewe.
Wewe sema amina. Naomba uketi. Hujaelewa. Wewe sisi tujazaliwa kuanzia leo utaitwa Mike. Yaani wakikuona tu wanasema hili mbona limezaliwa lina nguvu nguvu hili Mikaeli, Mikaeli, Mikaeli. Jina limekuwa. Sema amina. Ogopa sana mtu na jina, unaweza kuandika Kilatini, unaweza kuandika Kiingereza, unaweza kuandika Kifaransa, unaweza kuandika Kiswahili. Mwanangu aliandika jina langu kabisa, Maiko. Kasema kia Mungu arai hapa. Kwani ki Nigeria ndio hiki. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo mimi nakutabiria nguvu ya Mungu ikame ndani yako. Sema amina. Ukipokea baraka au baraka ikizaliwa isilie,
bali icheke na itabasamu. Nakupa nguvu ya kinabii katawale ndani yako.
Shida sikupiga kelele. Mtoto akiwa mzima si mnaangalia ili apige kelele. Sasa mimi masista rusha we bila kulia nya. Naangalia dunia ilivyo. Wakasema yes. Yaani macho yake kama malaika Mikaeli hivi.
Wewe nielewe, nikitazama macho yako kama tajiri fulani hivi. Nikitazama macho yako kama mtu aliyefanikiwa, pokea mafanikio. Pokea baraka. Pokea neema. Pokea uzima. Pokea ushindi. Sema napokea, niko tayari.
Angalia Agnes anamwambia mama yake, mama nilivyozaliwa mimi nimefanyaje? Sema amina. Naomba mketi watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Unataka umuulize mzazi kama uko naye karibu, unamuuliza mama, wakati mimi nimezaliwa imekuwaje nilipiga kelele? Yaani akikwambia hujapiga kelele, baadaye usiwe jambazi. Mama sema hujapiga kelele wewe. Umenuna namna hii. Utakuwa kuolewa au kuoa itakuwa mtihani. Lakini akasema mwanangu ulismile. Wewe hawe pisikali.
Au kama sio wewe ni gentleman wewe.
Sema amina. Mungu abadilishe historia yako. Baraka zitakapozaliwa kwako
zisilie, bali baraka zitakapozaliwa zitabasamu na zitoe shangwe katika jina la Yesu.
Sema amina. Na msiende kuwauliza wazazi wenu, sawa? Zambi kuuliza ile siku. Eti mimi nimezaliwa lini ile? Siku gani? Eti manesi walikuwepo wangapi? Alafu mama kuna kitenge cha Kongo kiko ndani. Mama anaanza kutabasamu. Jamani mwanangu ubarikiwe. Ubarikiwe jamani, kasura kako kama siku ile ulivyozaliwa.
Anakupa, hujaelewa. Anakupa siri.
Anaanza kukupa siri za kuzaliwa kwako. Lakini huku umetema njuruku. Umetema njuruku, anakuambia, anakupa siri zote. Sema amina. Kama mwanangu, yani umetabasamu kama siku ile ulivyozaliwa. Yaani hivi hivi nikikutazama jamani ile siku jamani. Hey, halafu yule nesi angel, yani alikugusa, akagusa nyayo zako akisema huyu hatua zake jamani
zimekazwa. Pokea hatua za mafanikio. Pokea hatua za kuvuka viwango vya juu. Wenye imani wangesimama juu waseme niko tayari. Pokea! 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 Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kupokea mamlaka katika mbingu. Niko tayari kwenda kudondosha kila ufalme wa giza, kila ufalme wa giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, Baba, Baba, Shuka unitetee, shuka unipiganie. Sema niko tayari.
Kama Mungu alivyosema, damu mtazipaka katika malango yenu, katika kuta ya kushoto, kuta ya kulia na katika paa la lango. Ndivyo hivyo damu ya Kristo Yesu ikatembee katika malango yenu. Unaposikia malango ni mpenyo, utapita kushoto, utapita kulia, lakini nuru ikakuangazie juu katika jina la Yesu. Nuru ikawe ndani yako, baraka zikame ndani yako katika jina la Yesu. Neema ikabubujike ndani yako katika jina la Yesu. Neema ikaflow ndani yako katika jina la Yesu. Hapata kuwa na nguvu nyingine tena. Pokea damu ya Yesu ikutakase na ikuoshe.